Saa 1 asubuhi ni siku ya Alhamisi ya tarehe 2 mwezi huu wa 9 2021. Asante sana kwa kuchagua JamboKenya, the leading breakfast show in the country, all thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Alhamisi hii ama Alhamisi ya tarehe 2. Mie ni MelodySinzore. Gazeti la The Standard. Matiang'i exposes deputy president property, comma, security. Matiang'i exposes deputy president's property, comma, security. Sote taarifa hizi tunazifahamu. Aloyasema jana Waziri Matiang'i alipokwenda bungeni. Unasema amesema mengi tu kuhusu utajiri wa naibu rais William Ruto pamoja na security ambayo anazidi kupata. Ukisoma katika ukurasa wa 6 na wa 7 humu ndani unaambiwa kwamba naibu rais ana maafisa wengi sana ambao wanamlinda na kumtunza. At least government reveals Ruto's huge security detail of 257 officers. Ana angalau maafisa 257 ambao wanazidi kumlinda na kulinda mali yake. Ni ukurasa wa 6 na 7. Taarifa zingine msikilizaji, ni taarifa ambazo ninazipata katika ukurasa wa 12. Taarifa ambazo najua zitakufaa haswa kama ni mfanyibiashara ambaye unataka kufungua shule. Ministry rules for registering new schools. Ministry's rules for registering new schools. Masharti mapya kwa wale ambao wanataka kufungua shule. Masharti mapya kwa wale ambao watapenda kuwekeza kwenye sekta hii ya elimu. Mnaambiwa kwamba lazima sasa shule mtakazozifungua ziwe zimezingatia CBC. Shule mtakazozifungua ziwe zinazingatia mtaala mpya wa elimu ambao ni CBC. Kwa hivyo kama wewe ni mfanyabiashara na laini yako ya biashara ni kwamba ungependa kufungua shule, ujue kuna masharti mapya. Nenda kasome katika ukurasa wa 12 gazeti la The Standard uelewe fika hayo masharti ni yapi. Kumbuka tu zingatia mtaala mpya wa CBC. Katika taarifa zingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 28 gazeti hili la The Standard ni taarifa za kushangaza. Mystery fever killing children in Indian state. Unaambiwa takriban watoto 50 wamefariki, si hapa nchini, ni kule India, Northern India. Lakini cha kushangaza ni kwamba hawa watoto wanapata joto, wakishapata joto mwili unakuwa na fever, wanakimbizwa hospitalini, wanafariki. Wamesema si COVID-19, wakipimwa hawana corona. Lakini ni tatizo lipi hili? Ni ugonjwa upi huu ambao umevamia kule India? Kwamba kuna wengine wengi ambao wamelazwa hospitalini na hadi kufikia sasa ni takriban watoto 50 ambao wameshaaga dunia.
Daily Nation wanaangazia usalama wa rais akitoa ripoti bungeni Waziri Matiang'i. Unapoendelea kuhakikisha kwamba hayo yanaendelea, ehe. Nazidi kumbusha kwamba wamesema wale ambao ni wa Presidential Escort, APs, GSU, DCI, kila kitengo kikiwa na yule ambaye anawakilisha. Sawa? Lakini tuangalie masuala ya COVID. August the deadliest month. Mwezi Agosti ni hatari kubwa. Why? Ukurasa ni wa 10. Kwamba kama kuna mwezi ambapo corona imevamia Kenya ni mwezi Agosti, lakini sasa tuko Septemba. Alafu nikiangazia taarifa zingine ni kwamba ni kitendawili, makomishona wale wametunukiwa mamlaka ya kupigana na ufisadi wamejiuzulu. Ethics and Anti-Corruption Commission directors, yani madirectors, sio commissioners, madirectors Debarl Abdi Maalim na Rose Mghoi Macharia wameresign. Swali ni kwa nini? Sasa niliona hii kama Senator Sakaja ametweet akausema, yani Nairobi County NMS mnataka kunyanyasa wakazi wa Nairobi ambao tayari corona imewaweza na kila kitu, ati parking mpaka mtaani utakuwa unalipishwa. Hata South B utakuwa unalipishwa.
Wasitufanye hivyo.
Imagine.
What do you mean mtaani? Kwa estate?
NMS,
Kule kwa estate. Huko si ni kukiuka haki za kibinadamu.
Na hujajua siku hizi wako huko kwenye hata watu walikuwa hawaendi kulipishwa. Parking inafaa kuwa huko CBD na busy centers. Lakini saizi hata mtaani Unakuta gari yako imewekwa chuma.
Ai, hapana.
Haki ukweli.
Msikiuke haki za kibinadamu, hata kama ndo kutafuta hela serikali ipate pesa ya matumizi ama pesa za matumizi.
Senator Sakaja alitweet akasema, Bwana Mbadi na wengine NMS, msinyanyase watu wa Nairobi manze, wacha tu watu wale CBD na kadhalika, lakini commercial places, lakini mpaka mtaani.
Ah, si fair. Sasa mtu mwenye ameshindwa kutoka na gari kwa estate kwa sababu hana pesa ya mafuta, alafu ameamua kuipark kule nyumbani kwa mwezi mmoja, atapaswa kuilipia gari yake pale kwa mwezi mmoja? Manake kuna watu wanapakia gari zao kule kwa estate kwa sababu hawana hela za mafuta za kuja nazo mjini. Sasa watafanyikaje? Watahitajika kulipia? Ulanga.
Sasa kwani mimi ni NMS? Mimi nilikuwa nachambua gazeti bana, unajua unaniuliza ni kama mimi ndio huwa natembea na zile za kuclam.
No, you know some of these things. You know these people. Najua huwa mnakutana.
Hapo nimeruka, sijui jui.